Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na msanii kutoka Kenya, lakini pia vile vile inamuhusu Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania. Bwana, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba unakuwa karibu nasi na upitwi na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumezungumza jana kuhusiana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz kule Ruangwa. Moja kati ya maeneo ambayo Wasafi Festival, tamasha ambalo linasimamiwa na Wasafi wenyewe pamoja na Diamond akiwa kama CEO, limetimba kule Ruangwa na show ilikuwa iko poa sana, na tulizungumza jana, tulicover almost matukio yote makubwa ambayo yalikuwa yamehappen katika show hiyo, sawa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tulizungumza kuhusiana na performance ambazo zilikuwa at the peak, yani performance ambazo zilikuwa ni bomba zaidi kule Ruangwa. Kwa mfano kulikuwa kuna performance ya Whozu. Whozu alifanya vizuri kama the way alivyofanya kule Mtwara, na kule pia Ruangwa napo amejitahidi sana, jamaa amefanya poa. Lakini ukiachana na Whozu, mtu mwingine ambaye amefanya vizuri bwana katika tamasha, katika Wasafi Festival kule Ruangwa alikuwa si mwingine bali ni kuna mshikaji pale ambaye naye pia alifanya poa sana kusema ule ukweli. Tunafahamu kwamba Rayvanny naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanyaga vizuri. So kule pia Ruangwa alifanya bonge moja la show, ubunifu ulikuwa ni wa hali ya juu. Jamaa alipanda mpaka na kibanda cha manyasi pale bwana, akaperform akiwa na kibanda cha manyasi stejini, akiwa amevaa nguo fulani hivi very local, lakini still theme ya ile performance na stage the way ilivyokuwa imepambwa ilienda poa sana. Umeona? Lakini pia alikuja kufanya makubwa zaidi alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alipanda na majeneza pale stejini. Umeona bwana. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline sana kupitia show ambayo ilitokea kule Ruangwa baada ya mtu mzima Simba Chibudei alipanda na majeneza mzee. Ilikuwa ni noma, lakini watu huko wakahusisha na mambo ya Freemason na nini, ukizingatia hata Diamond mwenyewe kuna video ilikuwa ina play pale behind the scene ilikuwa inamuonyesha Diamond alionekana pia kwa mara moja tu pop kama flash, akiwa anang'aa macho. Umeona bwana. So watu wengi sana kiukweli walihusisha hili tukio na Freemason. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zimetrend sana, lakini wengine pia wakasema kwamba jamaa kama vile anajichulia mambo ya kushuti na majeneza haya si mazuri. Kuingia kwenye jeneza bwana sio kitu kizuri. Lakini kitu ambacho kimekuja ku happen siku hii ya leo bwana ni kwamba kuna rapper kutoka Kenya 254. Tunafahamu kwamba huyu rapper bwana alianzishaga noma. Alianzishaga noma siku sio nyingi. Umeona? Alianzishaga noma siku sio nyingi, na kitu ambacho noma yenyewe ilikuwa ni kwamba aliwatiza au aliwakera kidogo marapa wa Tanzania akisema kwamba mziki wa rap kwa upande wa Tanzania umekwisha, umekufa kabisa. Akasema kwamba yeye ndo rapa bora wa Tanzania, Afrika Mashariki na mpaka Nigeria kule. Umeona, kitu ambacho kiliwakera sana marapa wa Tanzania na wakaanza kutengeneza diss track kibao. Umeona bwana? Diss track zikawa ni nyingi. Umeona bwana, kuhusiana na huyu jamaa Khaligraph Jones kuwadisi marapa wa Tanzania mpaka Harmonize naye pia akaingilia kati, Diamond. Yani ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana hapa Bongo baada ya Khaligraph kuwachokonoa marapa wa Kitanzania. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sasa this time around baada ya show ya Diamond kufanya vizuri kule Ruangwa na kutrend kuzungumziwa sana huko mitandaoni baada ya kuonekana kwamba Diamond ameingia jukwani na majeneza na ametoka na yeye mwenyewe pia ameanza kuperform kwa kuchomoka kwenye jeneza and then akaanza kuperform. Umeona bwana. Sasa Khaligraph bwana akaposti hiyo issue na akadai kwamba hiki kitu kama hicho alishakifanya yeye miaka mingi tu iliyopita huko zamani, kwamba kupanda stejini na jeneza ni kitu ambacho yeye alishakifanya zamani sana. Umeona bwana. Sasa hii bwana, hii issue bwana ikaja imetrend pia huko mitandaoni na watu wameandika. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti. Page ya kwanza kabisa ni hii hapa ya Kenya, ameandika kwamba Khaligraph Jones react to Diamond Platnumz coffin entrance on stage. I did it 6 years ago. Akiwa anamaanisha kwamba Khaligraph Jones bwana amereact kuhusiana na kitu ambacho na kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond alivyoingia stejini akiwa ndani ya jeneza, akidai kwamba hiki kitu yeye amekifanya miaka 6 iliyopita, na akaposti kabisa the way ambavyo yeye alivyoingia jukwaani na jeneza Khaligraph, na akaonyesha pia the way ambavyo Diamond alivyoingia jukwaani na jeneza vile vile. Umeona bwana? Haya. Sasa yeye akaposti hivyo afa akaandika pale kwamba 6 years ago, The OG shall be respected, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye anatakiwa aheshimike kwa sababu kitu ambacho amekifanya leo Diamond yeye alikifanya miaka 6 iliyopita. Lakini kwenye swala la ubunifu tukiangalia, yeye aliingia kwa kuboa kidogo, alikuwa amepooza, aliingia tu akiwa kwenye jeneza akanyanyuka taratibu akatoka mule ndani kama Undertaker. Tofauti na the way ambavyo Diamond Platnumz alivyofanya. Diamond yeye bwana ameingia na mbwembwe nyingi, kulikuwa kuna masauti, Kulikuwa kuna wale Grim Reapers, wale washikaji ambao walikuwa wamebeba mashoka yale kama Israeli wa mtoa roho, walikuwa wa kumwaga, mataa ya kandili yalikuwepo on stage, mataa taa pale mekundu bwana. Alafu Diamond akaja, majeneza alikuwa matatu, moja likasimamishwa pale mbele likiwa liko wima, Diamond akachoropoka mule ndani fyu, ndo akaanza kuperform. Umeona tofauti hiyo? Lakini kwa upande wa Khaligraph yeye alibebwa tu akawekwa chini, akafungua akatoka kama vile ambavyo Undertaker alivyokuwa anafanya kipindi kile tunaangaliaga mieleka nyumbani. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa huku mitandaoni bwana, page tofauti tofauti zimeripoti, zimereact kuhusiana na kitu ambacho Khaligraph amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, ila Khaligraph anajikuta wa kitambo sana. Wanagombea kiki za majeneza sasa hivi na Diamond. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amepoza kwamba bwana, Diamond Platnumz makes dramatic entrance to his concert as he arrived on stage in a coffin. Okay, haya. Ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Khaligraph Jones calls out Diamond Platnumz for copying his coffin stage entrance and said he did it 6 years ago. Haya. Kuna page nyingine hizi nazungumza, unaona nachapa kidogo na Kiingereza kutokana na kwamba kuna page nyingine hapa ni za Kenya. Kwa hiyo kule Kenya unajua kabisa page zao wanabonga ung'enge japokuwa ni udaku lakini kwa Kiingereza. Haya, lakini kuna page nyingine hapa ya Kibongo sasa wameandika kwamba Khaligraph Jones ameposti kupitia Insta story yake video alivyoingia na jeneza kwenye show yake miaka 6 iliyopita, kisha akaandika kwamba the OG must be respected. Hii ni baada ya Diamond kuingia na jeneza pia juzi kwenye show yake ya Wasafi Festival huko Ruangwa. Khaligraph Jones anamaanisha kwamba kuwa tunatakiwa tumuheshimu kwani Diamond amemuiga yeye alichokifanya miaka 6 iliyopita. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Nadhani sasa hapo utakuwa umepata picha na umeelewa what's going on. Khaligraph Jones bwana anaendelea kuwakalia kooni wa Bongo. Kaanza na marapa, kaona issue ya marapa imeisha, sasa amekuja kwa upande wa waimbaji wa Bongo Flava wa Kitanzania na ameanza na Diamond Platnumz kwenye upande wa performance on stage. So ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.